Maji ni jambo moja, lakini ulinzi wa vyanzo vya maji ni jambo muhimu zaidi. Kutokana na umuhimu huo, Wizara ya Maji kupitia bodi za maji za mabonde zimekuwa zikitekeleza jukumu la kulinda vyanzo hivyo kwa kuzingatia sheria za maji na mazingira zinazozuia kufanyika kwa shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji. Ili kuongeza ufanisi katika ulinzi wa vyanzo vya maji na kuchangia uhakika wa upatikanaji wa rasilimali za maji katika mito, Wizara ya Maji iliridhia kuundwa kwa vyombo vitakavyofanya kazi katika maeneo ya vyanzo na kuongeza ulinzi, ambavyo ni jumuiya za watumiaji wa maji kwa lengo la kusimamia, kutoa huduma za maji na kusimamia rasilimali za maji. Lengo kuu la jumuiya hizi ni kuhakikisha vyanzo vya maji vinahifadhiwa kwa uhakika. Jumuiya za watumia maji zina majukumu kadhaa ikiwa ni pamoja na usimamizi wa rasilimali za maji, ujenzi na utunzaji wa miundombinu ya maji, kutoa huduma za maji, elimu na uhamasishaji kwa wananchi kuwa sehemu ya jukumu la ulinzi wa vyanzo vya maji. Lakini kwa muda mrefu jumuiya hizi za watumia maji zimefanya kazi katika mazingira magumu kwa kukosa maeneo thabiti, ikiwemo kukosekana kwa ofisi na usafiri ili kurahisisha utunzaji wa nyaraka na kurahisisha kufika katika vyanzo na kubaini changamoto.
Kipindi chote hiki tulikuwa tukifanya kazi tukiwa hatuna ofisi. Tulikuwa tunafanya kazi tunatumia ofisi za kijiji na ofisi ya kata tukiwa na vikao. Kazi zote maana tulikuwa tunafanya hapa. Tukikamata ng'ombe hatutaenda tena kwenye ofisi za kijiji. Tukipata mhalifu aliyefanya uchafuzi wa vyanzo vya maji hatutampeleka kwenye ofisi ya kijiji, tutakuwa na ofisi yetu.
Kwanza serikali au Rufiji Basin walivyoamua kutujengea ofisi wametuheshimisha sana. Muda mwingi ofisi zetu tulikuwa tunatumia ofisi za kwenye vibanda, kwenye vijiji, lakini sasa wametujengea ofisi. Kwa maana hiyo hata ukiwepo pale wanajua ni kweli ni serikali imeamua na inasimamia, kuliko vile tulikuwa tunafanya kazi kama hatutambulikani. Lakini kupitia ofisi ile nina imani tutatambulika vizuri na sisi tutafanya kazi kwa makini na kwa heshima kubwa.
Sababu sehemu kubwa tulikuwa tukitumia ofisi za serikali za vijiji. Sasa unakwenda pale pengine unakuta wana kikao chao na wenyewe mna majukumu yenu, inabidi msubiri, aidha muahirishe mfanye siku nyingine. Lakini kupata ofisi ina maana itatupa nafasi ya kufanya shughuli zetu za kila siku tukiwa na jengo letu la ofisi, na pia kutuheshimisha kwa hao wadau tunaowasimamia na kusimamia rasilimali ya maji, kwa maana ya kwamba wataona umuhimu wetu jinsi ulivyo, kwa sababu tuna ofisi ya kisasa na yenye thamani kubwa. Kwa hiyo inatujengea uwezo mkubwa, yale tunayoyaagiza na kuyasimamia, na imani yatatekelezeka kwa ufanisi mkubwa kulikoni ilivyokuwa hivi sasa.
Kwa kutambua hilo, Bodi ya Maji Bonde la Rufiji kupitia mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania REGROW imefanya kazi kubwa katika kuhakikisha jumuiya hizi zinatekeleza majukumu yao kwa ufasaha, kama anavyoeleza mratibu wa REGROW kutoka Bodi ya Maji Bonde la Rufiji, David Mginya.
Kusudi tuweze kutekeleza majukumu hayo ya kuhakikisha vyanzo vinahifadhiwa, ni lazima tuwe na vitendea kazi ili kusudi kuwezesha tuweze kuwa tunasafiri na kukagua maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni matumaini ya Bodi ya Maji Bonde la Rufiji kwamba vifaa hivi vitasaidia sana katika usimamizi na ufuatiliaji wa matumizi na hivyo kuimarisha mitiririko ya maji katika vyanzo vya maji katika bonde la Usangu na kuongeza maji kwenye mto Ruaha Mkuu ambao unaingiza pia kwenye mabwawa ya uzalishaji umeme ya Mtera na Kidatu pamoja na bwawa la Nyerere.
Na pia REGROW ikaenda mbali zaidi kwa kuhakikisha jumuiya zinatekeleza majukumu yao katika mazingira salama.
Kupitia mradi wa REGROW, Bodi ya Maji Bonde la Rufiji itajenga ofisi 10. Zingine tayari tumeshaziona katika wilaya za Mbarali, Makete, Wanging'ombe pamoja na Mufindi. Kwa jumuiya hizi zitajengewa ofisi, na unapoona hii imefikia kiwango cha renta, lakini pia katika maeneo mengine hayo 10 ujenzi unaendelea. Kwa nini mradi unasaidia ujenzi wa hizi ofisi? Lengo lake hasa ni kuwa na taasisi ambazo ziko ngazi ya chini, kwa maana ya ngazi ya wananchi, ziweze kuwa na uwezo wa kufuatilia shughuli za usimamizi wa vyanzo vya maji, lakini ziweze kutambulika, kwa sababu sasa hivi kabla ya mradi Jumuiya za watumia maji zilikuwa hazina ofisi. Sasa unapokuwa hauna ofisi hautambuliki sana na wananchi, lakini unapokuwa na ofisi manake unatambulika na wadau mbalimbali, lakini pia unasikilizwa, lakini pia unaimarisha uwezo wako wa kutekeleza majukumu yako. Kwa mradi wa Regrow utasaidia ujenzi huu wa ofisi, na sisi kwa kweli kama Bodi ya Maji Bonde la Rufiji kwa namna ya pekee tunaomba tushukuru serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kupitia mradi wa Regrow kwa kutuwezesha na kuziwezesha jumuiya za watumia maji kupata sehemu za kufanyia kazi ili kusudi ziweze kutekeleza majukumu yake. Na tayari zimeshaanza kujenga, ziko katika hatua mbalimbali, kama iko kwenye renta, zingine ziko kwenye sehemu ya madirisha, na kufikia mwezi wa 11 mkandarasi ambaye amepewa kazi ya ujenzi wa hizi ofisi atakuwa ameshakamilisha, zitakabidhiwa na tutazikabidhi kwa jumuiya za watumia maji kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao.
Ujenzi wa ofisi za jumuiya za watumia maji una umuhimu mkubwa katika kuboresha huduma za maji na usimamizi wa rasilimali za maji kwa ufanisi, pamoja na kufuatilia matumizi ya maji, kukusanya ada za maji na kuendeleza mipango na usimamizi wa maji, lakini pia ufuatiliaji na tathmini juu ya ubora wa maji na kuhakikisha kuwa viwango vya usalama vinazingatiwa.
Ni imani yetu kwamba hizi ofisi zitaleta chachu za usimamizi wa vyanzo vya maji, lakini pia bodi itaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba na jumuiya zingine ambazo zimebaki hazina ofisi na zenyewe pia zitajengewa. Hizi ni 10, lakini katika eneo hili tuna jumuiya za watumia maji 29. Kwa hiyo utaona bado pia kuna upungufu, lakini kupitia mradi wa Regrow utasaidia ujenzi wa hizi ofisi 10 ambao angalau tunashukuru kwamba utapunguza hii changamoto ya jumuiya za watumia maji kutokuwa na ofisi. Kwa tunaamini baada ya ujenzi wa jumuiya za watumia maji tutakuwa na uendelevu wa utekelezaji wa shughuli za mradi hata baada ya mradi kuisha, kwa sababu watu hawa pia wamepatiwa mafunzo kama viongozi wa jumuiya za watumia maji kupitia mradi wa Regrow. Sasa watatekeleza majukumu yao wakiwa kwenye ofisi zao za kisasa. Hizi ofisi zitakuwa za kisasa ambazo pia zitakuwa na mifumo ya uvunaji wa maji ya mvua. Kwa hiyo yatakuwa ni maeneo ambayo kwa kweli ni rasmi ya kuweza kusimamia vyanzo vya maji katika maeneo haya.
Kauli za viongozi wa jumuiya za watumia maji juu ya ujenzi wa ofisi hizo unaonesha kuibua matumaini mapya ya usimamizi wa rasilimali za maji tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Kwa sababu bila REGROW sidhani kama haya yangeweza kufanyika, lakini uwepo wao umetusaidia sisi kutuimarisha na kutujengea uwezo. Kwanza tumepata vitendea kazi kwa maana ya usafiri kama ule pale. Bila hivyo ingekuwa ni shida, kwa sababu sisi tunatoka maeneo mbalimbali, lakini pia tunasimamia huu mto. Kwa mfano mimi binafsi na vijiji 9. Sasa utoke hapo Kongolo Mswisi ukafike Ruhanga, kama una usafiri ina maana kazi zitakwama, lakini kwa njia ambayo tumepata ya kupata usafiri, na imani shughuli zetu zinakuwa tunazifanya kwa wepesi na kwa wakati.
Kwa hiyo tunashukuru sana mradi wa REGROW kupitia bodi ya maji ya bonde la Rufiji kuona wamefanya utekelezaji wa kutujengea hii ofisi. Mradi wa REGROW umekuwa na manufaa makubwa sana. Kwanza wametupa kitendea kazi ambacho ni pikipiki tumepewa, ambayo sasa imefanya kurahisisha kama kuna uharibifu wa vyanzo vya maji, na maana ni kukimbia mara moja kwenda kufanya hiyo kazi. Pia hii ofisi ina maana sasa kupitia huu mradi wa REGROW, hii ofisi itakuwa, yani hii jumuiya itaonekana ina uwezo mkubwa wa kuona kwamba hata kama mtu umemkamata unampeleka ofisi ambayo unakuwa nayo, yani wametujengea uwezo mkubwa sana.
Sambamba na ujenzi wa ofisi za kisasa, lakini pia mradi wa REGROW umeenda mbali zaidi kwa kusaidia ujenzi wa miundombinu ya kufanya tathmini ya kiwango cha maji kinachopita katika mito, yani radar sensor.
Tupo kwenye mto huu kwa sababu ya kuboresha hiki kituo. Kwa hiyo tulikuwa na siku kama mbili tatu hapa katika uboreshaji wa hiki kituo. Tuna katika hiki kituo kuna vifaa ambavyo vinasoma manual, kwa maana mtu anakuja anasoma, ana record, then hizi data tunazichakata, tunapata mtiririko wa maji unaopita kwa siku. Kwa hiyo tupo hapa katika kuboresha na kubadilisha, kuongezea katika analogia tupate na digitali. Kama mnavyoona tunafunga vifaa vyetu vya kisasa zaidi Kama inavyoonyeshwa hapo katika video unavyoona ni kwamba hiki kifaa ni digitali, kwa maana chenyewe kina rekodi automatically, kina save kwenye nyumba yake, then kinatuma kwenye server room ofisini. Maana ya nyumba yake ni kwamba ina save kwenye data logger housing yake kama mnavyoiona, hiyo ndo data logger housing. Then baada ya hapo inatuma kwa mfumo wa internet. Yenyewe inatumia SIM card ndani, then inatuma direct kule, tunapokea na tuna uwezo wa kukiona kituo muda wowote kupata hii takwimu ya hapa.
Akiwa katika kituo cha upimaji kiwango cha maji katika mto Ruaha Mkuu, mratibu wa REGROW kutoka Bodi ya Maji Bonde la Rufiji, David Mginya, anaeleza sababu za ujenzi wa mifumo hiyo.
Mradi pia unasaidia uanzishaji wa vituo kama hivi, na lengo la vituo hivi ni kupima matokeo ya shughuli za uhifadhi, kwa sababu lengo letu ni lengo la mradi ni kuhakikisha mto unatiririka. Basi ilikuwa ni muhimu kuwa na vituo sasa vya kupima kwamba juhudi tunazozifanya juu kule za kufanya river training, kupanda miti, kujenga uwezo wa jumuiya za watumia maji, kufanya uhamasishaji wa wananchi, upandaji wa miti rafiki na maji, kurejesha mito iliyopotea, tuje tuone sasa kupitia vituo kama hivi. Je, mto unatiririka na una maji ya kutosha? Sasa ili kusudi tuweze kupata hizo takwimu, lazima tuwe na vituo kama hivi. Hiki kituo ni cha kisasa, hiki ni cha kisasa, kina uwezo wa kutupa taarifa kwa maana ya takwimu cha kiasi cha maji yanayopita hapa tukiwa ofisini. Kwa hiyo hiki ni kituo ambacho mradi umesaidia kuhakikisha unajengwa, na kwetu sisi kama bodi ni kituo cha pekee. Kwanza ni kituo cha pekee kwa eneo hili, kwa maana kwamba hatuna kituo cha kisasa kama hiki. Lakini kituo hiki pia hakiangalii kiasi cha maji tu, lakini pia kinaangalia ubora wa maji unaopita hapa, water quality. Kwa sababu upande wa juu kule tuna mashamba makubwa ambayo yanalima zao la mpunga, kuna matumizi ya mbolea mashambani, lakini pia kuna matumizi ya viuatilifu kwa shughuli mbalimbali zinazofanyika. Ikizingatiwa hapa tuliposimama ni kwamba mito yote inayotoka upande wa juu inakuwa imeungana. Kwa hiyo mto Mkoji, mto Kimani, mto Mswiswi, mto Mambi, pamoja na Mbarali vinakuwa vimeungana na kutengeneza huu mto mmoja wa Great Ruaha. Kwa hiyo huko juu kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika za kilimo hasa, za ufugaji, kuna wengine wanafanya uvuvi na uvuvi mwingine unatumia sumu, si ndio? Manake wanaweka sumu, wanapata samaki.
Je, uwepo wa teknolojia hizo unazungumzwaje?
Jukumu kubwa ambalo tunalolifanya kabla ya uanzishaji wa vituo hivi ni kuweza kuwapa uelewa wananchi kwamba hivi vituo vinavyojengwa madhumuni yake hasa ni nini. Ukiangalia kipindi cha nyuma kwamba vituo vilikuwa vinajengwa, kulikuwa na swala zima la uharibifu katika vituo, wakidhani kwamba hivi vifaa tulivyovifungwa kwamba labda vina manufaa kwao, lakini tunapokuwa tunatoa hii elimu wanakuwa jua kwamba vituo ni kwa ajili ya dhumuni kubwa tu ni ukusanyaji wa takwimu za maji, hakuna shughuli nyingine yote ambayo wazakaitumia wakifanya uharibifu katika vituo hivi. Kwa hiyo elimu hiyo tunaitoa, na pia katika kituo hiki pia kuna msimamizi ambaye ndio huwa anachukua takwimu kupitia manual, ambaye pia ni mwenyewe kama ni mwenyeji wa haya maeneo. Kwa hiyo swala la elimu kama elimu, wananchi wa ukanda huko wanaelewa kwamba kituo dhumuni kubwa kabisa ni kwa ajili ya ukusanyaji wa takwimu za maji, na kuna shughuli nyingine yote ambayo inayofanyika hapa zaidi ya takwimu za maji.
Kwa ujumla, jitihada hizi zinazofanywa na serikali ni muhimu kutokana na umuhimu wa rasilimali za maji kwa uendelevu wa shughuli mbalimbali za maendeleo.